Sana, twende kwenye episode namba 1. Episode namba 1. It is all about introduction to financial markets. Kwenye episode hii ninaenda kuintroduce watu wote ambao mmekuwa mkisikia kuhusiana na forex trading, lakini pia mlikuwa mjui ni kitu gani in details. Guys, kitu chochote ili uweze kukifanya lazima uwe unakielewa in details. Kwenye episode hii ninaenda kuintroduce watu wote kwenye forex trading, kwenye financial markets trading, ili at least ukiwa una trade unakuwa unaelewa ni kitu gani ambacho unakifanya. Umekuwa mgeni kwenye industry hii, at least unakuwa unajua kwamba nina deal na vitu gani. Na kwenye introduction to forex trading, guys, kuna vitu ambavyo traders dunia nzima ndo ambavyo inabidi wavijue, na ndo vitu ambavyo naenda kuvizungumzia hapa. Kitu cha kwanza, lazima ujue what is forex, yani ujue forex ni nini, what is forex. Lakini baada ya hapo lazima ujue who trades, akina nani ambao wana participate kwenye haya masoko. Hizi fedha ambazo mnasikia kwamba ziko kwenye forex trading, hizi fedha ambazo mnasikia kwamba ziko kwenye financial markets zinatoka wapi? Akina nani ambao wana participate kwenye haya masoko? Lakini pia baada ya kujua akina nani ambao wana participate, ili pia uweze kujua wewe upo kwenye side ipi. Lakini baada ya hapo guys, lazima ujue when to trade, muda gani ambao unaweza ukaingia kwenye haya masoko uka trade. When to trade, ili uweze kujua kwamba okay, kama mimi nataka kuingia kwenye haya masoko, ni muda gani specific ambao utakuwa ni mzuri zaidi kwangu ili niweze kuingia kwenye haya masoko, niweze kufanya nini, niweze kutrade. Lakini pia wewe kama trader lazima uzijue platforms ambazo zinatumika dunia nzima. Tumekuwa kwenye wimbi kubwa la watu wanapoteza fedha, tumekuwa kwenye wimbi kubwa la watu wanatapeliwa kwenye hii mitandao. Sisi kama traders lazima pia tujue ni platforms gani ambazo zinatumika worldwide. Traders wote wanatumia platforms gani kutrade. Lakini baada ya hapo, wewe kama trader mpaka umefikia hapa au mpaka umekuja kwenye akademi hii, mpaka umeweza kuangalia hii masterclass, ina maana kwamba una sababu ambazo zimekupush ili wewe uweze kuwa trader. Kwa hiyo pia lazima mtu yote ili aweze kufanya kitu lazima awe na sababu ambayo inamsukuma yeye kufanya hicho kitu. Kwa hiyo wewe pia kama trader lazima uwe na why you are becoming a trader. Kwa hiyo kwenye episode hii nitagusia kitu kimoja baada ya kingine ili at least mpaka tunamaliza episode hii kila mmoja atakuwa ashaelewa au ashakuwa introduced kwenye financial markets trading au ashakuwa introduced kwenye forex trading. Let's go. Ukisikia kuhusiana na neno forex linamaanisha nini? What is forex? Yes, kuna watu wengine ambao tumekuwa tukisikia kuhusiana na forex, watu wengine wanasema kwamba wana trade forex, lakini in details forex ni nini? Guys, forex ni kifupi cha maneno foreign exchange. Forex ni kifupi cha maneno foreign exchange. Na foreign exchange kwa Kiswahili ni ubadilishaji wa fedha za kigeni. Na tukisikia kubadilisha fedha au mtu ukisikia kwamba kazi yake ni kubadilisha fedha, kubadilisha fedha ni either kununua au kuuza fedha mbalimbali za kigeni. Kwa hiyo ukisikia mtu ni forex trader au ukisikia mtu ni currency trader au ukisikia mtu anafanya forex, ina maana kwamba kazi yake kubwa inakuwa ni kubuy na kusell different foreign currencies. Kwa hiyo kifupi kabisa, ukisikia neno forex ni kifupi cha maneno foreign exchange, na foreign exchange ni ubadilishaji wa fedha za kigeni. Na kubadilisha fedha au ubadilishaji wa fedha za kigeni ni either kununua au kuuza. Kwa hiyo ukisikia mtu ni forex trader, ina maana kazi yake ni kununua na kuuza fedha mbalimbali za nchi mbalimbali. Kwa hiyo kuhusiana na neno what is forex, I'm quite very sure kwamba we are okay. Lakini baada ya kujua neno forex au what is forex, lazima ujue who trades, akina nani ambao wana participate kwenye haya masoko. Who are the traders? Akina nani ambao ni traders? Guys, kwenye haya masoko mmekuwa mkisikia kwamba traders wanapata fedha au wengine wanapoteza fedha, lakini hizi fedha zinatoka wapi? Au ni sehemu gani? Nini chanzo cha hizi fedha? Guys, kwenye forex trading kuna participants, kuna big players ambao wana participate kwenye haya masoko, lakini pia kuna small players au wachezaji au participants ambao hawana nguvu sana kwenye haya masoko ya fedha. Kwa hiyo kwenye episode hii guys, nahakikisha kwamba watu wote ambao mna dukuduku lolote kuhusiana na forex au mnasikia kuhusiana na forex trading, at least mnaelewa in details ni nini maana ya haya mambo. So guys, kwenye forex trading kuna participants, watu ambao wana participate kwenye haya masoko au makampuni ambao wana participate kwenye haya masoko na kutrade, na ndio sehemu ambapo hizi fedha zinatoka. Guys, kwenye haya masoko tuna Participants wa aina mbili. Tuna players ambao ni wakubwa, lakini pia tuna players ambao ni wa kawaida. Kwa hiyo nitaspecify kirahisi zaidi watu ambao wana participate kwenye haya masoko ya kifedha. Player namba moja au big players ambao wana play zaidi kwenye haya masoko ni all big financial institutions. Institutions kama bank, institutions kama makampuni ambayo yana fedha kubwa ambayo yana participate kwenye haya masoko. Guys, participant namba moja, all commercial banks. Commercial banks nyingi zina treasure ambapo wamediversify their portfolio na wameinvest kwenye trading. Kwa hiyo player namba moja kwenye forex trading au player namba moja kwenye financial markets trading ni commercial banks. Lakini player namba mbili ambaye pia wana participate kwenye haya masoko na kutrade, guys, tuna hedge funds managers. Hedge funds managers ni watu gani? Au hedge funds managers ni makampuni yapi? Kuna watu wengine ambao hawana skills lakini wana mitaji na wanatamani kutrade, na kwa sababu hawana skills hawawezi wakatoka tu from nowhere wakaanza kutrade. Lazima watafute watu ambao wana trade ili hata kama wanaweza kuinvest waweze kuinvest, then fedha yao iweze kufanya kazi. Kwa hiyo kuna makampuni ambayo ni hedge funds, na hizi hedge funds kazi zao kubwa ni kuhakikisha kwamba wana collect capital za watu. Baada ya kucollect capital za watu, wanakuwa na team of traders au group of traders ambao wanajua ni nini cha kufanya kwenye haya masoko. Kwa hiyo wanakuwa na trade zile funds za watu, alafu baada ya hapo wanakuja kuwagawia their dividends au wanakuja kuwagawia shares zao kulingana na makubaliano yao. Kwa hiyo pia hawa ni big players kwa sababu wana collect capitals kubwa za watu, kwa hiyo wanakuwa na mitaji mikubwa pia kwenye haya masoko. Lakini pia guys, watu wengine ambao wana participate kwenye haya masoko na wana play a very great role ili uweze kutrade wewe kama trader, kuna brokers, kuna intermediaries ambao ziko katikati hapa. Kuna makampuni ambayo wenyewe kazi yao ni kuconnect traders na soko. Lakini apart from that guys, kuna retail traders ambao tuko millions of participants. Pia retails wana participate kwenye haya masoko kwa sababu ni individuals, mtu mmoja mmoja mwenye mtaji wa dola 10, 20, 100, 1000, 10,000, 100,000, mtu ambaye anajisimamia yeye kama yeye, mtu ambaye ana manage capital yake yeye kama yeye. Kwa hiyo pia individuals au retail traders pia ni players ambao wana participate kwenye haya masoko ya kifedha. Kwa hiyo pia ni one of the players kwa sababu ndio wana mitaji midogo lakini ni wengi by number. Kwa hiyo kwenye financial markets trading pia retails wana play a very great role kwa sababu wana mitaji midogo ndio, lakini ni wengi by number, ni millions of participants. Kwa hiyo guys, tukizungumzia who trades, akina nani ambao wana participate, akina nani ambao wana trade, guys, ni big financial institutions ambazo nimetoa mfano kama retail, I mean nimetoa mfano wa bank ambazo ni commercial banks, lakini pia nimezungumzia hedge funds managers, makampuni ambayo wana manage capital za watu, watu ambao wana mitaji lakini hawajui kutrade. Kwa hiyo wanatafuta sehemu ambapo at least kuna makampuni ambayo yana manage capitals then wana invest pale. Lakini apart from that, kuna retail traders ambao ni mimi na wewe sasa. Sisi ambao tuna mitaji ya kawaida, sisi ambao tuko millions of people, pia sisi tuna participate kwenye haya masoko, tunaingia na kutrade. Lakini apart from that, ili sisi tuweze kuaccess haya masoko inabidi awepo broker. Kwa hiyo pia broker ana play a very great role kwa kuwa connect retail traders na soko. Kwa hiyo guys, kuhusiana na swala zima la fedha zinatoka wapi au fedha zinaenda wapi, under normal market conditions trading ni either buying or selling, na watu ambao wanafanya I mean prices ziweze kufluctuate ni sisi traders, ambapo under normal market conditions trading is just the competition between buyers and sellers. Kwa hiyo I'm quite very sure kwamba mpaka hapo kila mmoja ameweza kuelewa who trades, akina nani ambao wana trade. Lakini wewe kama trader, wewe kama retail trader, na wewe unaweza ukaparticipate kwenye haya masoko na ukaweza ukatrade. Lazima pia uzijue platforms ambazo unaweza ukazitumia wewe kama trader ukaweza kuingia kwenye haya masoko ukafanya nini? Ukatrade. Kwa hiyo kuna platforms nyingi ambazo zinatumika worldwide, dunia nzima, lakini hizi ndo baadhi ya platforms ambazo wewe kama trader inabidi uwe unazijua. Wewe kama trader inabidi uwe nazo. Wewe kama trader usidanganywe na platforms ziko nyingi, lakini hizi ndo platforms ambazo ziko legit na kila platform inafanya kazi yake. Kwenye trading sisi kama traders hatutumii platform moja tu, tunatumia platforms nyingi na kila platform inakuwa na kazi yake. Guys, ili uweze kutrade, ili uweze kuingia kwenye haya masoko, uweze kubuy au uweze kusell, lazima uwe na sababu.
Na sababu utaipata kwa kuyachambua hayo masoko ambayo unaenda kuyatrade. Lazima uyafanyie upembuzi, uyachambue ili uweze kupata sababu au uweze kupata sababu zenye mashiko ambazo zitaweza kupush wewe kuweza kubuy au kuweza kusell. Guys, traders walioko wengi dunia nzima wanafanya market analysis kwenye platform ambayo inaitwa TradingView. Kwa hata wewe ambao uko kwenye masterclass hii, hakikisha kwamba kama unaenda kuanalyze soko, tumia TradingView. TradingView hii ipo kila sehemu, kwa watu ambao wanatumia iPhone, kwa watu ambao wanatumia Android, kwa watu ambao wanatumia MacBook, kwa watu ambao wanatumia Windows PC. Ukiingia kwenye browser ukasearch TradingView unaipata. Tumieni TradingView kwenye market analysis. Lakini guys, baada ya kuanalyze, wewe kama trader inabidi uingie sokoni either kwa kubuy au uingie sokoni either kwa kusell. Sasa unaingiaje sokoni either kwa kubuy au unaingiaje sokoni either kwa kusell? Lazima uwe unajua a legit platform ambayo wewe kama trader unaweza ukaitumia ukaingia sokoni ukatrade. Guys, platforms ambazo ziko worldwide na zinatumika na traders walioko wengi na brokers wengi ndo ambazo wanasupport na ndo una uwezo wa kufungua account ya broker kupitia hizo platforms, ni platforms ambazo zinaitwa MetaTrader. Na kwenye MetaTrader tuna mbili, ambapo kuna MetaTrader 4 na tuna MetaTrader 5. Hizi ndo platforms ambazo utazilink na account yako ya broker, na hizi ndo platforms ambazo utaweza kuzitumia ku execute your trade kuweza kuingia sokoni. Kwa watu wote ambao walikuwa wanaulizia kwamba ni platform ipi ambayo tunaingilia sokoni, sisi tunatumia MetaTrader, either MetaTrader 4 au MetaTrader 5 kuingilia sokoni. Kwa inakuwa ni rahisi zaidi. Lakini guys, apart from that, trading is either buying or selling. Na tuna buy au tuna sell kwenye forex, tuna buy na tuna sell currencies za nchi tofauti tofauti, fedha za nchi tofauti tofauti. Guys, tunadili na fedha. Kuna baadhi ya taarifa ambazo zikitoka huwa zinasababisha hizi fedha zifluctuate, huwa zinaziaffect hizi fedha, huwa zinazifanya hizi fedha either ziongezeke nguvu au zipungue nguvu, yani ziongezeke thamani au zipungue thamani. Kwa sisi kama traders, as a professional trader, lazima uwe unajua ni namna gani ya kuziangalia hizi taarifa ambazo zinakuja kuaffect haya masoko ambayo unaya trade, taarifa ambazo zinakuja kuziaffect hizo fedha ambazo unafanya nini, unazitrade. Na sisi kuna taarifa ambazo ziko tayari kwenye kalenda ambazo unakuwa unajua specifically kwamba muda fulani, siku fulani, saa fulani kuna taarifa fulani inatoka na itaiaffect fedha fulani na itakuwa na ukubwa wa kiasi fulani, yani impact yake itakuwa ya kiasi fulani. Kwa sisi kama traders pia lazima tuwe tunazijua. Na platform ambayo tunaitumia mara nyingi kuangalia hizo taarifa ni inaitwa investing.com au watu wengine wanatumia Forex Factory. Kwa ni rahisi sana ukizifungua hizo utaona kirahisi, utaona taarifa ambazo zinaweza zika affect haya masoko ambao sisi kama traders tunafanya nini, tunaya trade. Lakini apart from that guys, sio kila taarifa ambayo inakuja ku affect haya masoko ipo kwenye kalenda. Kuna baadhi ya taarifa ambazo ni breaking news, taarifa ambazo wewe hujapanga au mtu yeyote alikuwa ajui kwamba kuna kitu fulani kinaweza ikatokea then kikazi affect hizi fedha ambazo tunafanya nini, tunazitrade. Kuna taarifa ambazo ni breaking news. Let's say kwa mfano wewe huwezi ukaamua kwamba kesho labda earthquake itokee, au let's say huwezi ukaamua kwamba kesho mvua inyeshe, mafuriko yatokee, viwanda vi overflood na tusiweze kufanya kazi. Wewe huwezi ukaamua. Sasa kama huwezi ukaamua, kuna baadhi ya taarifa ambazo zinatokea na zinakuwa ni breaking news. Kwa hiyo pia sisi kama traders lazima tuwe na platforms ambazo tunazitumia ili tuweze kujua ni breaking news zipi ambazo zinaweza zikawa ina intensity kubwa ambayo ikasababisha fedha ambazo tunazitrade zikaweza kuwa affected. Kwa sisi platforms ambazo tunazitumia sisi kama traders kuangalia hizi breaking news, kuna CNBC lakini pia kuna Bloomberg. Kwa hiyo guys, nyie kama traders ambao mko hapa, nyie kama watu ambao mmeamua kujifunza kuhusiana na masuala ya financial markets trading, hizi ndo platforms ambazo sisi kama traders tunazitumia. Na ukiwa na platforms at least hizo nne, ni rahisi sana kwako wewe kuweza kujua kwamba kila platform inafanya kazi gani na naitumia kwa namna gani. Kwa hiyo guys, tukizungumzia platforms tunatumia TradingView kwenye market analysis, tunatumia MetaTrader, either MetaTrader 4, MetaTrader 5 kwenye market executions au kwa kuingilia sokoni, lakini pia tunatumia investing.com au Forex Factory kwa ajili ya kuangalia taarifa zote ambazo ziko kwenye kalenda, lakini guys tunatumia CNBC au Bloomberg kwa ajili ya kuangalia taarifa zote ambazo ni breaking News. Guys, mpaka hapa kila mmoja ambaye yuko kwenye session hii, kila mmoja ambaye yuko kwenye episode hii ya kwanza, nina uhakika kwamba ameweza kusikia kuhusiana na neno forex, ameelewa nini maana ya forex, lakini apart from that ameweza kuelewa hizi fedha zinatoka wapi, akina nani ndo participants ambao wana participate kwenye haya masoko ya fedha. Lakini baada ya hapo, kila mmoja ambaye yuko hapa, nina uhakika kwamba mpaka hapa anajua platforms ambazo sisi kama traders huwa tunazitumia wakati tukiwa tunataka kutrade, platforms ambazo huwa tunazitumia na kila platform ina function ipi. Lakini baada ya hapo guys, wewe kama trader, baada ya kuyajua hayo yote, lazima ujue ni muda gani ambao unaweza nikaingia kwenye haya masoko nika trade. Guys, tunadili na fedha, tunadili na fedha na tuna trade fedha za nchi mbalimbali, na kama tunavyojua kwamba sisi kwenye huu ulimwengu tuna time zones tofauti, wengine wamelala huku wengine wameamka, lakini lese wengine ni jioni huku kwingine ni mchana, huku kwingine ni asubuhi, huku kwingine ni usiku. Tuko kwenye time zones tofauti na tunadili na fedha za nchi mbalimbali. Kwa hiyo wewe kama trader pia lazima uwe unajua ni muda gani ambao unaweza nikaingia kwenye haya masoko nikaweza kutrade na ili niweze kupata movements ambazo mimi nazihitaji ili niweze kupata fedha kwenye haya masoko. Kwa guys, when to trade, ni muda gani ambao unaweza ukaingia kwenye haya masoko ka trade? Guys, forex market specifically, na specify forex market, na specify kutrade currencies. Masoko ya forex au soko la forex liko open masaa 24 siku 5 za wiki, ambapo ni Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa hiyo wewe kama trader ndani ya siku 5 za wiki ambayo ni Jumatatu mpaka Ijumaa, masaa yote 24, ukispot out opportunity unaweza ukaichukua, either ni opportunity ya kubuy au ni opportunity ya kufanya nini? Opportunity ya kusell. Kwa hiyo mtu akikuuliza kwamba ni muda gani ambao unaweza ukaingia kwenye haya masoko ka trade, ni masaa yote 24 siku 5 za wiki ambayo ni Jumatatu mpaka Ijumaa. Lakini guys, ni kama soko lingine lolote, kuna muda soko fulani linakuwa limechangamka, lakini kuna muda soko fulani linakuwa halijachangamka. Yaani kuna muda ambapo fedha fulani inachangamka, lakini kuna muda ambapo fedha fulani inakuwa iko kama imelala. Kwa hiyo kwenye trading pia tuna sessions ambazo sisi kama traders huwa tunazifuata, na hizi sessions huwa tunazifuata kulingana na time zones ambazo wewe upo. Nikizungumza time zones inamaanisha nini? Ndio kile ambacho nimekizungumzia kwamba kuna sehemu nyingine watu wamelala, lakini kuna sehemu nyingine watu wameamka. Kwa hiyo kama trader lazima pia uzijue hizo. Nitazimention hapa kirahisi. Kwenye trading tuna sessions 4 ambazo ni popular. Tuna London session, tuna New York session, tuna Sydney au Australia session, lakini pia tuna Tokyo ambayo ni Japan. Lakini kuna wengine nilisikia wanazungumzia kuhusiana na German, lakini kwa sababu sisi traders walioko wengi hatu trade currency ya German, that's why tuna sessions hizo 4. Kwa hiyo tukizungumzia sessions 4 tunamaanisha nini? Na mimi nitaisimplify kirahisi hapa. Wewe kama trader ambaye unaelewa Kiswahili, ambaye ni Swahili speaker, uko East Africa, wewe muda wako ambao unaweza ukaingia kwenye haya masoko uka trade, muda mzuri zaidi sisi huwa tuna trade London session na huwa tuna trade New York session. Ukizungumzia London session ina maana kwamba tutadili na fedha zote ambazo let's say GBP, Euro, umeona. Tukija kwenye New York session tutadili na currencies ambazo let's say ni USD, mambo ya Canadian dollar, yote yanaendana kwenye hizo sessions. So specifically ukisikia when to trade au ni muda gani ambao wewe unaweza ukaingia kwenye haya masoko uka trade, guys, inategemea na session ambayo unaitrade. Lakini kwa sisi ambao ni East Africans au kwa sisi ambao ni Swahili speakers, wewe kuanzia saa 4 asubuhi unaweza ukaingia kwenye haya masoko uka trade mpaka at least saa 4 usiku, then you are done. Hapo utakuwa umeutilize London session, lakini pia utakuwa umeutilize New York session. Kwa hiyo I'm quite very sure kwamba kwa watu ambao walikuwa wanauliza kwamba ni muda gani ambao unaweza ukaingia kwenye haya masoko uka trade, I'm quite very sure kwamba mpaka hapo unaweza ukaelewa kirahisi. Lakini apart from hiyo guys, ina introduce nyewe kwenye trading, lazima pia uwe na sababu ambayo imekufanya wewe mpaka umefika hapa. Nina uhakika kwamba mpaka umefika hapa, umeweza kuingia kwenye masterclass hii, nina uhakika kwamba umeamua kuwa trader na lazima una sababu ambayo imekupush wewe kuweza kuingia hapa na kufanya nini na kujifunza. Guys, lazima kila mtu ana sababu yake ambayo anaijua yeye mwenyewe ambayo imempush ili aweze kuwa trader. Lakini najua sababu kubwa tumeingia kwenye hizi financial markets trading ili tuweze kutafuta fedha. Tumeingia kwenye financial markets trading ili tuweze kupata income. Tumeingia kwenye financial markets trading ili tuweze wengine kupata extra income au watu wengine kufanya kama side hustle, lakini kuna wengine wameamua kuifanya kama full time trading. Kwa Kwa hiyo tupo hapa na sababu yetu kubwa ni kutafuta fedha kwenye haya masoko. So guys, this is episode 1. I'm quite very sure kwamba mpaka hapa kila mmoja amekuwa introduced kwenye trading na nina uhakika kwamba kila mmoja sasa anajua ni kitu gani ambacho anaenda kudeal nacho. Guys, ndo mwanzo, tunaelekea episode ya pili, na kwenye episode ya pili tunaenda kuzitafuta sababu ambazo zinaweza zikakufanya wewe ukaweza kuingia kwenye haya masoko, either ukabuy au ukasell. Guys, let's go.